Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Leo tumeelezewa kwamba ni siku ya kihistoria kabisa. Leo imezinduliwa maabara ya uchunguzi na matibabu ya moyo, na inaelezwa kwamba maabara hii ni ya tatu Tanzania nzima. Ya kwanza katika hospitali ya taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, hii ni ya pili. Ile nyingine iko katika hospitali ya binafsi jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, kuzinduliwa kwa maabara hii kuna maana gani sasa katika masuala mazima ya afya?
Kuzinduliwa kwa maabara hii maana yake kwamba tunasogeza au tunahakikisha kwamba wananchi wengi wanapata huduma za matibabu ya kibingwa katika maeneo ya karibu nao, kwa sababu kama ulivyoeleza maabara hii tunayo tu katika hospitali yetu ya Jakaya Kikwete ambayo iko Dar es Salaam. Sasa ina maana mgonjwa anayetoka Singida, anayetoka Mwanza, anayetoka Iringa lazima tulikuwa tumpeleke Dar es Salaam. Lakini wewe mwenyewe umeona kwamba tunao wagonjwa leo kutoka Tabora, kutoka Chemba, kutoka Shinyanga ambao wameweza kufanyiwa huduma hapa. Kwa hizi ndizo jitihada za makusudi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amefanya ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za kisasa na bora zaidi katika matibabu ya kibingwa ikiwemo matibabu ya moyo. Kama tulivyoeleza, mtambo huu ni wa kisasa. Kwa hiyo unachunguza lakini pia unafanya matibabu. Na mgonjwa akifanyiwa anatoka baada ya siku moja anaweza karudi nyumbani. Waliofanyiwa jana leo wote wamerudi nyumbani. Kwa hiyo maana yake tumewekeza katika afya za Watanzania, watu watapata matibabu haraka, watapona, watarudi kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali.
Katibu mkuu wa wizara wakati anazungumza pale kabla ya kuzindua alisema kwamba mtu mwenye bima ya afya gharama yake inaweza kuwa angalau nafuu milioni 2, yule ambaye ni complicated milioni 6, lakini kwa ambaye hana bima, ambaye pengine angekwenda nje ya nchi ni milioni 20 mpaka 30. Katika sasa, katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya, mwelekeo sasa ni upi?
Tunakamilisha majadiliano ndani ya serikali kuhakikisha kwamba tunapeleka bungeni mswada wa sheria wa bima ya afya kwa kila mtu, na itakuwa ni lazima. Kwa hiyo leo tumemaliza hatua nyingine, tunaamini mpaka mwezi wa 3 tutakuwa tumeshakamilisha. Lakini kabla ya kusubiri sheria ya kuwa na bima ya afya kwa lazima kwa kila mtu mwenye uwezo, tayari tumetoa maelekezo kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Kwa sababu bima sasa hivi kwa familia kaya ni 1,500,000. Kwa hiyo kuna mtu labda ni mtu na mke na mtoto mmoja, kwa nini walipe 1,500,000? Kwa hiyo tumewaelekeza NHIF pia kutengeneza vifurushi vya mtu mmoja mmoja kujipatia bima ya afya. Kwa mwananchi atajipimia kwamba nataka kifurushi cha kufika wapi, na ndani ya mwezi mmoja mimi naamini tutakuwa tumeshakamilisha pia huo mchakato. Na nitoe wito kwa Watanzania wote, matibabu ni gharama. Kwa hiyo lazima wajenge utamaduni wa kukata bima ya afya. Sio kwamba watu hawana hela. Mimi nawajua Watanzania kwenye harusi wanachangiana 100,000, 200,000. Amezaliwa mtoto watapeleka mabeseni, watapeleka na kila kitu. Lakini kama Mtanzania anaweza kajaza vocha ya shilingi 500 kila siku kwa ajili ya simu, kwa nini anashindwa kukata bima ya afya ambayo itamrahisishia huduma za matibabu? Kama tulivyosema, milioni 6 Mtanzania wa kawaida hawezi kuweza kumudu gharama. Suluhisho la kupata huduma bora za matibabu bila kikwazo cha fedha ni bima ya afya. Kwa niendelee kuwahimiza Watanzania tujenge utamaduni. Kabla hujakunywa bia, kabla hujanunua nguo mpya, kabla hujanunua kiatu kipya, fikiria, je, umewekeza kwenye matibabu yako?
Mbele yangu pia yupo mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Janabi. Profesa Janabi, utuambie kwanza kwa nini uko hapa?
Kama tulivyoeleza wakati Mheshimiwa Waziri anatoa speech yake pale chini, sisi na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Dr. Chandika na Dr. Muta walifika pale kwetu, na tunajua kwamba hapa kuna ule mtambo, lakini wakaja kwa, wangeweza kufanya vitu viwili, wangeweza kwenda nje ya nchi kwenda kutafuta ushirikiano na watu wengine, lakini waliona hapa kwetu wapo wataalam, kwa nini tusianze nao katika uzinduzi? Na ndo tulifika hapa jana. Jana tulifanyia wagonjwa 5 na wote wameshapata ruhusa, na leo tumefanyia wagonjwa 7 ambao kesho Mungu akipenda wote nao watapata ruhusa.
Kwa hili zoezi litakuwa zoezi endelevu. Yani kwamba tutahakikisha kwamba katika huu mwaka mmoja, kwa sababu sasa hivi Dr. Muta yuko na kuna Dr. Meda na madaktari wengine wa hapa ambao tutakuwa tunakuja hapa kukaa kwa mwezi, tunafanya nao pamoja, wanakuja grupu lingine kutoka kwetu pale kwa mwezi kufanya lingine, kwa sababu ukiona kama hawa wagonjwa tuliowafanyia jana wanatoka mikoa tofauti. Kwa hiyo sisi vile vile imetupunguzia sana kwamba hawa wagonjwa wote 12 wangekuja Dar es Salaam. Lakini sasa wote wamefanikiwa kuwafanyia hapa, na wanne kati yao karibu 40% tuliowakuta na matatizo tutaondoka nao, wengine wataondoka kesho, wengine kesho kutwa, na kuanzia Jumamosi tutaweza kuwafanyia tiba ya juu zaidi.
Profesa Janabi, katika maelezo yako uliyotoa awali kabla ya uzinduzi rasmi wa maabara hii, ulisema kwamba huduma hii hata pale Jakaya Mrisho Kikwete taasisi haikuwepo miaka mitatu iliyopita. Na hebu tuambie sasa, kabla awali ilikuwaje na baada ya kupatikana hiyo maabara, hebu tupe tathmini kidogo.
Ni vitu viwili vilikuwa vinatokea, labda nieleze kwa kifupi tu hivi mtalinani. Matibabu ya moyo yana hatua tatu kubwa. Mnaweza kuanza kama wagonjwa wetu wengi hapa, kulikuwa na mgonjwa mmoja asubuhi tulimuona na daktari hapa. Mnaweza kuanza na matibabu ya kawaida, maana yake vidonge. Lakini atafika hatua ni kwamba mtakwenda kwenye hatua ya upasuaji. Sasa upasuaji una vitu vingi. Unaweza kwamba mwingine atakuja anatakiwa kuwekewa betri, zile pacemaker, mwingine anatakiwa kuzibwa tundu kwa kutumia plasta maalum, au kama hawa wanne tuliowakuta tutawekea vyuma maalum. Wakitoka hapo, hatua inayofuatia ya mwisho kabisa ni upandikizaji wa moyo mwingine. Kwa hiyo kabla ya hapo nini kilikuwa kinafanyika? Tulikuwa tunatibu mpaka pale mwisho wetu wa dawa unapofika, tunawapeleka serikalini, wizarani, ili wapelekwe nje ya nchi. Lakini kama unakumbuka kile kipindi, uwezo wa serikali ulikuwa kati ya wagonjwa 300 mpaka 400. Na katika hao nusu yake walikuwa wa moyo, wagonjwa 200. Sasa nini kilikuwa kinatokea? Ni kwamba wengine wanafariki kirahisi, kwa sababu ameshafika hatua mwisho kabisa, kinachotakiwa sasa pale ni operation ambazo zilikuwa hazifanyiki. Kwa hiyo wale waliokuwa wachache wenye kupata bahati na nafasi ya kupelekwa nje walikuwa wanapelekwa nje. Wengine wenye uwezo wao walikuwa wanakwenda wenyewe kutibiwa. Lakini wengine ndio wengi wao ni kwamba maisha yao either walikuwa na wanaita wataalam poor quality of life. Leo huwezi kupanda ngazi, huwezi kutembea hatua tatu. Hiyo sio quality nzuri ya maisha.
Wengi wanajikita sana katika kufikiria kwamba serikali imeokoa gharama serikali, lakini ulipozungumza pale awali ulisema nyinyi hamuangalii katika swala la kuokoa gharama, mnaangalia katika kuokoa maisha. Maana yake nini?
Sisi kama wataalam, mimi kama daktari, wajibu wangu ni kuokoa maisha. Ndio wajibu namba moja kwangu. Sasa hili la kuokoa hela linakuja indirectly kwa upande wa wizara na serikali juu, kwa sababu hizo hela ambazo zilikuwa zinatumika kwa kupeleka wagonjwa wetu wa moyo zinaweza zikatumika kwa kujenga vituo vingine vya afya. Ndio maana kwa serikali ni muhimu sana waokoe hela, kwa sababu unaweza kuchukua hizo hela sasa wakaenda kufanyia vitu vingine vya afya, kununua mitambo mingine, kununua nini. Lakini mimi ninachozungumzia zaidi kama mtaalam, kama daktari, ethics zinaniambia niokoe maisha, kwa sababu nikiokoa maisha yako wewe utaenda kuzalisha na taifa ndio litakaposonga mbele pale.
Asante sana. Huyo ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Profesa Janabi. Shukran.